Za wakati huu moja kwa moja kutoka Majaliwa Stadium Ruangwa mjini mkoani Lindi na ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kikosi cha timu ya Namungo mfumo wao ni 4-4-2. Mwinyi Zahera amekuwa akiutumia na Pasco na Lusajo Mwaikenda, hawa wote kwa pamoja kutokea Mtwara Ndeka Misawa. Mchezo leo Mohamed Mustafa, Lusajo Mwaikenda, Pasco Msindo na michezo miwili wakiwa wamekwenda sare. Karibu katika dakika 90 za mchezo huu baina ya wenyeji Namungo FC dhidi ya Azam FC. Azam ikilazimika kusafiri wastani wa kilomita 600 kutoka jijini Dar es Salaam mashariki mwa nchi ya Tanzania kuwafata Namungo, timu ambazo zinaachana mbali katika msimamo. Azam FC wakiwa nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi ni Hassan Hemedi Mvula. Sila anaiweka ndani huku kwenye njia, inawekwa tena kwenye nafasi, inawekwa tena kule, lakini bado inakuwa mboga ile kwa goalkeeper Jonathan Naimana. Inawekwa Hamisi Arifa, anacheza nafasi ile. Haya, Mwinyi Zahera na benchi zima la Namungo, mwamuzi Gilbert Mrina kutoka Kilimanjaro. Ilikuwa ni pata shika. Frank Domayo. Domayo sasa anaweka tena kwenye njia, Emmanuel Charles anacheza huku, lakini pangua vizuri kabisa, akiwa ameambatana na timu hii kuhakikisha kwamba anafuatilia kwa karibu ule mwenendo. Inawekwa tena katika nafasi nzuri, chezo ule mpira bado anacheza goalkeeper Jonathan Naimana, anaipangua ile kabumbu. Ulidondoshwa ule mpira kwenye njia na ukamkuta kwenye nafasi nzuri Faisal Salim Abdallah. Mpira unakwenda nje na ni almanusula na ni salama salimin kwa Namungo. Ambaye mpira vipi? Kunaonekana kuna mabishano, kila mmoja akijaribu kuzungumza ama kung'ang'ania kwamba mpira upi ndio unakidhi vigezo kadha wa kadha, ikiwemo Coastal Union na Polisi. Haya, nafasi Erasto Nyoni anachezwa ngoma ile inaondoshwa huku. Erasto alitaka kumchagua goalkeeper Mohamed Mustafa, hadithi ingebadilika. Alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuupachika ule mpira. Hili ni moja kati ya lile shambulizi ambalo lilimtia msukosuko goalkeeper Jonathan Naimana. Sopu na Hamisi Arifa, Sopu beki mmoja. Haya, refali anasema ni goal kick. Amekuwa akienda na matukio kwa ukaribu zaidi. Mwamuzi anaita watu wa huduma ya kwanza. Ni dhoruba ambaye alipata wakati akiwania ule mpira Emmanuel Charles. Haya, mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza zinamalizika. Dakika 45 za kwanza zinamalizika. Pambano limechezwa kikubwa. Pambano limechezwa kwa ushindani wa hali ya juu. Bila shaka akiendelea kufanya subira na kupokea kwa kiki karibu katika dakika 45 za pili, mchezo ambao Namungo ndio mwenyeji akimkaribisha Azam FC kwenye shughuli ambayo Abdallah weka nafasi ile inachezwa kule, lakini mpira unakwenda nje kwa goal kick. Anamwambia pamoja na maelezo niliyokupa, lakini unastahili upate kadi ya njano. Frank Domayo ulisukumwa ule mpira, alikwenda kamvaa Akaminko vile vile. Na mwanzoni wakati tunaanza matangazo nilikwambia ninachokitegemea. Haya, nafasi nyingine sasa, hiyo inachezwa tena, bado nafasi, goli la kwanza anacheza Kipre Junior, anawanyanyua mashabiki wa timu ya Azam na inawachukua muda wa dakika 62 Kuhakikisha kwamba wanapata bao la kuongoza, ambapo Kipre Junior alitengenezewa kwa utulivu zaidi, akamchagua kuangalia wale walinzi wa timu ya Namungo wamekaa vipi, na anaweka mpira ule ndani ya nyavu. Anacheza Semtawa, inawekwa na Pius Buswita. Kagere, Kagere anacheza mpira ule unakwenda nje, kona. La haula, hii inaitwa isivyo bahati. Ukisikia neno isivyo bahati ndio hivi. Kadi ya njano neza pembeni huko, anacheza tena nafasi nyingine bado, lakini anacheza bado. Hashim Manyanya anaitoa tena anacheza golikipa Mohamed Mustafa. Kona, kona, Kipre, Kipre Junior, Kipre anawekwa tena, Kipre yule yule, kama nyota imeng'aa kwa Kipre Junior. Wanasema thamani yake kwa siku ya leo inaweza ikawa ni sawasawa na dhahabu. Anamwangalia tena kwa mara nyingine goalkeeper. Bao la pili alitengeneza mwenyewe shambulizi akamwekea Faisal Salum. Haya, mpira umekwisha, dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC unamalizika kwa historia kuendelea kujirudia, kwa maana ile ile kwamba Azam FC wa mara nyingi wanapocheza na Namungo katika uwanja wa Majaliwa wanaibuka na ushindi. Dakika 90 zinakamilika, Namungo 0 Azam FC 2.